USIMSAHAU Mungu ukipata unachoomba. Najua watu wengi sana katika hii dunia wanamsahau Mungu baada ya kupata walichokiomba. Hivyo hivyo Mungu atakusahau ukishakipata na atakupotezea vyote kama utamsahau. Inakubidi wewe ambaye umemwomba Mungu ukapata chochote kidogo ambacho kinakukidhi wewe katika maisha yako ya kawaida, upende kumrudishia Mungu hata 5% tu ya hicho kitu ulichokiomba na ukakipata. Watu wengi sana sisi tunajisahau, na katika nyakati ambazo wewe unataka kutaka uendelee, kuna wakati ambao Mungu anaweza akakupiga fimbo urudi nyuma, kwa sababu umemsahau baada ya kupata kitu ambacho ulikiomba hapo nyuma, lakini mwisho wa siku kutokana na huna hitaji tena ukaamua kuipoteza. Mungu fundi bana. Mungu ni mmoja tu katika hii dunia. Na kwasa wewe ambaye unajitafuta, unaitafuta kesho yako, kweli Mungu ndio first choice katika maisha ya sasa. Mungu ndiye anakupa pumzi, Mungu ndiye anakupa uongee na watu, Mungu ndiye anakutanisha na watu mbalimbali katika fursa mbalimbali. Kwa hiyo wewe ambaye unajitafuta bana, kama unasali kweli, usimsahau Mungu, mpe Mungu sifa na utukufu wa jina lake. Wewe Mwislamu ambaye unasoma kwa Qur'ani, mpe Mungu sifa na utukufu wa jina lake. Wewe Mkristo ambaye uko na Bible, mpe Mungu sifa na utukufu. Always pray can pay effectively. Haina janja janja. Ukisali sana Mungu atakulipa pia. Ukimwomba Mungu atakupa, lakini usimsahau baada ya kupata. Asante. Ni Halisi Kipaza, Paza Nasi. Please subscribe, share. Utapata vionjo vizuri na vionjo ambavyo vitakutoa wewe katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Asante.